Matokeo ndio kazi yetu sisi.
Unatamani nani tukutane naye?
Sisi wana Simba, jinsi vibe letu na tunavyojiandaa, yoyote atakayepita mbele halali yetu kwa Mkapa atoki mtu.
Eh bwana, ina noma, njoo ndugu yangu, njoo. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa tu kama kawaida.
Kama kawaida. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Moses Mwegomole, ni katibu wa tawi la Homeboyz Wazo Hill.
Eh bwana, mzuka ni mkubwa sana leo hii. Kwa nini?
Mzuka ni mkubwa kwa sababu Simba sisi tunaipenda na Simba tunajua safari hii tumeshachoka, itatufanyia makubwa sana. Kwa hiyo tuna confidence, tunajiamini, tuna kila sababu ya kufanya hivi, na ndio maana tunaanza kufanya sherehe wakati wa draw ya kupanga makundi.
Unatamani kuona nani tunakutana naye?
Naam,
Unatamani kuona akina nani tunakutana nao?
yani yoyote aje mbele yetu, yoyote, yani sisi hatuchagui, yoyote aje mbele yetu, sisi tunaruka naye.
Yeyote. Au si? Haina noma. Njoo kichuya. Mambo vipi?
Poa poa, kama kaa.
Kama kawaida. Mbona mzuka mkubwa sana?
Bwana, tumekuja hapa kuona wanapochezesha draw, maana tuna hamu sana ya kuona timu yetu ikifanya makubwa katika haya mashindano, maana tuna hamu nayo sana na tunatamani kama tufike hadi fainali, kama ikiwezekana, kwa uwezo wa Mungu itawezekana. Haina kufeli na hatuwezi kushindwa.
Wewe unatamani kuona tunakutana na nani?
Yoyote atakayekuja sisi kwetu tunamchukua, kwa sababu sisi hatuchagui mtu yoyote kucheza naye. Yoyote atakayekuja tunampokea, yaani anapokuja ndivyo tunapompokea, tunamkunguta hivyo hivyo.
Pointi ngapi tunamaliza nazo msimu huu?
Yaani msimu huu kuna nini? Kuna mashindano, kuna makundi.
Kwenye makundi.
Yaani sisi tukipata hata pointi 10 inawezekana tusafi kabisa.
Vizuri kabisa. Haina noma.
Asante.
Poa, Shabani, njoo mwenyekiti, njoo mwenyekiti. Njoo, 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 njoo mwenyekiti. Bwana vipi shebi?
Poa sana, nashukuru Mungu niko poa.
Kama kawaida. Bwana, mimi nakufahamu, pengine kuna watu hawakufahamu bwana.
Mimi kwa majina naitwa Shabani Ali, ni mwenyekiti wa tawi la mpira pesa Magome Mikumi na mwana hamasa wa Simba Sports Club.
Bwana, mzuka mkubwa sana leo kaka.
Mzigo mkubwa kwa sababu tunajua tunaenda kwenye mashindano ambayo sisi Simba tunayaweza katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Sisi ndo baba wa ukanda huu. Kwa hiyo yanapopangwa makundi kwetu na kwa furaha, kwa sababu kila atakayekuja tunajua tutafanya vizuri.
Bwana, kwa namna ambavyo umeiangalia timu msimu huu, unatamani kuona tunakutana nani?
Yoyote atakuwa mbele yetu, lakini mimi nadhani kuna kisasi kati yetu sisi na Zamaleki, kwa sababu Zamaleki tulimtoa akiwa Misri, sawa, mwaka 2003. Kwa hiyo najua kabisa hata Zamaleki anamtamani Simba. Kwa hiyo na Simba tunamtamani Zamaleki ili tumuoneshe kwamba tukumbahatisha kumuondoa Benjamin Mkapa, tutamfanya vibaya na Misri tutamfanya vibaya.
Timu nyingi za Afrika zinawaogopa Waarabu. Kwa nini una confidence sana na Waarabu?
Wanaogopa kwa sababu ya uwezo wao. Unapomzungumzia Simba, jana tajiri kasema Simba mnyama mpole, ana vurugu, lakini ndio mnyama hatari katika dunia. Kwa hiyo ukikutana na mnyama kama Simba lazima uwe muoga. Ndio maana watu wengi wanaogopa Arabu, lakini Simba Sports Club hatumuogopi Mwarabu.
Bwana, Mwarabu Zamalek tunaweza tukakutana naye robo finali kwa sababu tupo naye kwenye kundi moja. Vipi ASEC Mimosas?
Kiu yetu kubwa kukutana na Zamalek, hao wengine wote wadogo
Kwa hiyo robo finali sasa hiyo.
Kiu yetu kubwa tunataka tumuonyeshe Zamalek kwamba tulimnyang'anya ubingwa wa Afrika sio kwa kubahatisha. Tunamnyang'anya ubingwa tukiwa na vijana wadogo wakina Saidi Swedi, tukiwa na mabeki wadogo wadogo. Sasa hivi ile Zamalek, Simba iliyomtoa Zamalek 2003 imezaliwa tena, tuna vijana kama wale. Kwanza katuwaonyesha kwamba sisi tuliwaondoa sio kwa kubahatisha, tuliondoa sababu ya uwezo wetu tuliokuwa nao.
Bwana Shebi, haina noma, fresh.
Nashukuru sana.
Poa poa. Njoo hapo. Kaka, nini tena hiyo?
Nimenunua ndege kwa ajili ya kimataifa.
Hiyo ndege.
Ilipo nipo mimi.
Hiyo.
Raundi hii naenda na mzigo wangu kabisa.
Vizuri kabisa.
Bila kuchoka yani.
Bwana, kwa nini umeamua kuja na hichi kitu kwanza?
Hii ndege ya ubaya ubwela hii.
Hiyo.
Mwaka huu tumeamua kuondoka na kila kitu yani.
Sasa hii inabidi uiandike hapa, Air ubaya ubwela.
Yaani nikitoka hapa napitia kwa mtu wa kuprint hapa ipigwe kabisa chata.
Air ubaya ubwela.
Air ubaya ubwela.
Sawa, tuambie umejipangaje na draw hii ya leo?
Bwana, mimi nimepanga kumpokea yote anayekuja kwa sababu unaposhiriki haya mashindano, jinsi unavyosogelea hatua unazidi kuelekea ugumu. Kwa hiyo yeyote aje, kikubwa ni mjue napambana na nani, lakini simuogopi yeyote. Aje Zamaleki, aje Berkane, aje Horoya, yeyote tu aje, kwa sababu unapocheza na wakubwa, ili upate ukubwa lazima ucheze na mkubwa ufunge mkubwa. Kwa hiyo yeyote aje ili tukapambane naye.
Kwa unavyoona nafikiri naweza tukamaliza na pointi ngapi kwenye hatua hii ya makundi?
Hatua makundi kwa timu yangu ninavyoiona hii, namna timu ilivyosajiliwa, raundi hii tunamaliza tukiwa top, tukiwa na pointi 14. Tukiwa na pointi 14 kwenye kundi.
Benjamin Mkapa tunachukua ngapi?
Benjamin Mkapa tunaondoka na pointi 9 zote, alafu ugenini tunaenda kuondoka na pointi 6.
Bwana, shukrani Haina noma.
Pamoja sana.
Bwana, tumetoka kusikia hisia za mashabiki wenyewe wakizungumza na wakieleza kile ambacho kila mmoja akihisi huenda kinaweza kikatokea katika draw hii ya leo. Bado muda mchache kabla ya kushuhudia tutapangwa na nani kwenye hatua hii ya makundi, lakini tupate burudani kidogo, tushuhudie burudani, tupate na raha kidogo kutoka kwa wana hamasa wakiongozwa na King Faida.
Umemwacha nani?
Panya wameingia mpaka huko. Wewe huyo panya umekuja mpaka huko panya. Panya huyo mbona chakula humo umekula humo tu.
Yes, burudani inaendelea, burudani inaendelea, burudani inakwenda vizuri kama ambavyo kila kitu kimepangwa, na hii yote au wingi wa watu wote ambao wamejitokeza hapa katika tawi la Simba hapa Kawe, na kila mmoja akitamani na kufahamu kuona Simba Sports Club this time katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika itapangwa na nani? Watu ni wengi, watu wa kutosha, lakini wanetu wa hamasa King Faida na wanayo wote, Shabani akiongoza kundi zima hili, mambo yanakwenda vizuri kabisa, burudani ya kutosha, na hawa wote wakitaka kushuhudia hatua hii ya makundi, nani Simba atapangwa naye. Tutamfahamu mpinzani wa kwanza, wa pili na watatu. Mechi tatu zitapigwa Benjamin Mkapa na mechi tatu zitapigwa katika viwanja vingine vya nje kwenye nchi ambazo watatoka hao wapinzani wetu. Lakini imani ni kubwa kutoka kwa mashabiki wetu, wengi wakiamini tunatafuta pointi 9 uwanja wa Benjamin Mkapa na zote zinapatikana bila ya changamoto yoyote. Twende ndani tukashuhudie sasa makundi na pot zimepangwa vipi. Sisi Simba tupo pot A kulingana na ukubwa wetu tumewekwa pot A. Timu ambazo ziko pot A tupo sisi Lunyas, wapo RS Berkane, wanafahamu Benjamin Mkapa nini kimewakuta, wapo USM Alger katika kundi hilo, lakini pia wapo Zamalek. Hata Zamalek ukiwashtua sasa hivi hapa kuhusu Simba watakukumbusha mwaka 2003 nini ambacho kimewakuta, nini ambacho kimetokea. Muda mfupi kutoka hivi sasa draw.
Itapangwa na kufahamu tutacheza wapi mechi ya kwanza, kama ni Benjamin Mkapa au tutacheza nje ya Benjamin Mkapa. Lakini pia tutafahamu mpinzani wetu wa kwanza atakuwa nani, wa pili na yule wa tatu, na kila mmoja atazungumza nini ambacho anatamani kuona kitatokea kwenye hizo mechi zote sita ambazo tutacheza nyumbani tatu, ugenini tatu. Maandalizi kutoka pale Cairo yanakwenda vizuri kuhakikisha draw hiyo inafanyika, na sisi Simba Sports Club kufahamu tunacheza na nani. Tupate burudani walau kwa ufupi kuona baadhi ya matukio tofauti tofauti ya timu ambazo zimesonga katika hatua hii ya makundi. Tupate burudani kidogo walau kwa ufupi, kisha tutarejea. Sasa mambo yako live hapa ambapo unaona ni Cairo nchini Misri, mahala ambapo draw inafanyika, na hao